Hao ndo tuliwachia maisha ya sister yangu, saizi sina sister yangu. Humanity imeenda wapi? Watu walipeleka wapi humanity? I wish people could change. I wish they could change. Kwa sababu hatuna ID yet, ni hao wamechukua ID zetu, hao ndo wanajua kwenye ziko. But mtoto amekubali kutupea time yenye wameona media. Saa hizo ndo wamekuwa the perfect workers yenye walishindwa, ikatuma nipoteze sister yangu. Leo ndo wamekuwa perfect in the face of scrutiny, ndo wanakuwa watu wazuri. But time yenye hakuna mtu mwenye anawaangalia, they are so bad. Time yenye wameona media ndo wametushughulikia. At least saa hizi nimepata mtoto wa sister yangu, niko naye kwa mikono yangu. These people are so negligent. A mama amejifungua hapo hivyo kwa tuktuk. Wameitwa not once, not twice. Hakuna mwenye alikuwa anakuja, na wenye walikuja walikuwa tu wanatembea as if it's nothing, yet it's an emergency. Huyo mama amejifungulia tu kwa tuktuk. Showing these people are so bad. I wish yani wange tu change course, because doctors hawafai kukua hivyo. Doctors and nurses are supposed to be the most humane people in the world. Hao ndo tuna entrust our lives on. Hao ndo tunakuja wanatupea dawa. Hao ndo tunakuja tunategemea maisha yetu kwao. Hao ndo tuliwachia maisha ya sister yangu, saizi sina sister yangu. Humanity imeenda wapi? Watu walipeleka wapi humanity? I wish people could change. I wish they could change. Kwa majina ni Beverly. Mi ni sister mdogo wa Elizabeth. Yeah. Tulikuja hapa leo, ni asubuhi nilipigiwa na Ben around saa 3:30 akaniambia wamekuja, walijaribu kutafuta ID wakakosa. So wakakuja ndo waone kama nani alichukua ID. Zenye walifika wakaitwa ati kwa mkutano na watu wengine ati wajaribu kuwaelezea what happened to my sister na ID zilienda wapi. Like walielezewa kenye walielezewa, lakini haiku make sense kwa sababu everything they said ilionyesha tu negligence on their part. And tukajaribu tukawauliza ID zilienda wapi, kwa sababu ID zilikuwa kwa bag na ilijaribu kutafutwa ikakosekana. Na walikuwa nasema time yenye mtu anaenda theater, au ndo huchukua vitu za patient wanazieka. So wanajaribu kusema ni mtu mwingine alichukua, but yet ni hao wanasema ni hao ndo wanaweka vitu za patient akienda theater, meaning ID si mtu mwingine alichukua, ni yao. Na ID ilitumika kwa ICU kutoa sistangu kwa kitanda kumleta kwa morgue. So au wakijaribu kujijustify si hao wamechukua ID, hai make sense, it does not add up at all. Hai add up. Then kenye inatuma tu ionyeshe they are in the wrong, hao kusema watashughulika tupate ID inamaanisha ni hao walichukua, juu kama si hao hizo ID wangesema si sisi, maybe ni mtu alichukua, so there is no mean for us kupata ID, endeni mtafute abstract. So walituambia tusichukue abstract kwa sababu ID inaweza patikana. So it makes sense. Tukajaribu kuchukua mtoto, walikuwa wanakataa kwa sababu hatuna ID yet ni hao wamechukua ID zetu, hao ndo wanajua kwenye ziko. But mtoto amekubali kutupea time yenye wameona media. Saa hizo ndo wamekuwa the perfect workers yenye walishindwa, ikatuma nipoteze sistangu. Leo ndo wamekuwa perfect in the face of scrutiny, ndo wanakuwa watu wazuri. But time yenye hakuna mtu mwenye anawaangalia, they are so bad. Time yenye wameona media ndo wametushughulikia. At least saa hizi nimepata mtoto wa sister yangu, niko naye kwa mikono yangu.
These people are so negligent. Mama amejifungua hapo hivyo kwa tuktuk. Wameitwa not once, not twice. Hakuna mwenye alikuwa anakuja, na wenye walikuja walikuwa tu wanatembea as if it's nothing, yet it's an emergency. Huyo mama amejifungulia tu kwa tuktuk. Showing these people are so bad. I wish yani wange tu change course, because doctors hawafai kukua hivyo. Doctors and nurses are supposed to be the most humane people in the world. Hao ndo tuna entrust our lives on, hao ndo tunakuja wanatupea dawa, hao ndo tunakuja tunategemea maisha yetu kwao. Hao ndo tuliwachia maisha ya sister yangu, saizi sina sister yangu. Humanity imeenda wapi? Watu walipeleka wapi humanity?
Mtoto.
I wish people could change. I wish they could change. That's all I can say.
Pengine kwa ufupi tunaweza tujulisha hali ya dada yako ilikuwaje alipokuja hapa hospitalini?
She was okay. She was laughing. Nakumbuka on Friday I called her kwa sababu she's the jokester in the family. And I was like, "Umeamua uzai wewe?" Alikuwa anacheka akaniambia, "Au usijali, nilikuwa theater but utakuja kesho unichukue pamoja na mtoto, tuko sawa." She was laughing. She was very okay. Hakukuwa na shida yoyote. So alikuwa sawa kabisa kabisa, 100% she was okay.
How was Saturday to you?
It was hell on earth. That if that is what hell feels like, these doctors should be afraid because that's where they're headed. They should really, really be afraid. Because time yenye nilikuja, cause I remember nilipigiwa simu, my sister is worse at around 3, so I left from work nikakuja. I tried kuring bell ya ICU nione dadangu. Tunajaribu kutuma watu, wengine wanatoka wakitucheka. That was Saturday. I'm from 3. Tukajaribu kujaribu tu kuambia hata kama hamtaturuhusu tumuone, just tell us if she's okay. Time yenye ilifika 7:30 tumeona there is no one responding, they are laughing at us, so tulishikana mikono tukaomba and we are like, tumemwacha na Mungu, kesho tukikuja we know atakuwa sawa. Time yenye tumetoka before, like tumefika town, tumeshuka tu hivi tuk-tuk, tunapigiwa simu turudi, and then time tunafika wanaanza kutuambia, like kutukaisha chini and telling us our sister is gone. Yet tukiwauliza, when did she die, at what time, wanatuambia at 5. From 5 tulikuwa hapo hivyo nje, no one told us ati they were waiting for a doctor, a specified doctor kukuja kudeclare time of death. I don't know anything about medicine, but I don't think ni mtu specific anafaa kudeclare time of death. And wanafaa watuambie that's how it's supposed, because why give us hope our sister is okay and yet she's not? We are there waiting knowing our sister is good, but hayuko. That's so unfair. At least wangetuambia, no, she's hanging on a thread. She's hanging on a thread, so just keep her in your prayers, but she's not okay. But tumekaa hapo hivyo nje ringing bells knowing she's okay. Ako kwa mikono ya watu wenye wanajua kenye wanafanya, wenye wanatoka nje wakitucheka. So yeah.
Your sister was to go to the theater.
Yes.
Mliweza kumvisit after ametoka theater?
So hakukukuwa na yes.
I just want that information. Alikuwa theater and that period, because mama ametuambia alienda theater, kutoka theater akapata sijui gums kwa macho, wakampeleka ICU. Can you elaborate on that from the theater to the ICU mpaka mwambiwe kwa ICU kwamba mwezi hamruhusiwi kumuona?
Yeah. Cha mwenye alikuwa kueleza or I explain?
No, you are there. Kama nani alikuwa? Ben pia alikuwa?
Ben. Yeah.
Sawa, kando tu basi kidogo tu. So Ben, tuelezee.
Kwa majina ni Benson Kinyanjui. Mimi ndiye mzee wa Elizabeth aliyepass jana on Saturday Akipata mtoto, na siku kwangu imekuwa ngumu sana cause jana after tumechukua bag tukuweza, hakuna mtu alikumbuka kuangalia belongings za my wife vile ziko. So asubuhi tulipoanza kujipanga vile tutarudi, tuligundua kuwa both IDs kapach Kenya tunaekanga hizo document zote hakuna akaa kukua. So tukakuja huku wakatuita kando, wakajaribu kutuconvince, wakajaribu kutuongelesha kuhusu Wairimu vile alipass, but haziambatani na vile wanatuambia, haziambatani. So imekuwa ni siku mrefu sana cause ilifika wakati mpaka wakakataa kutupea mtoto bila ID, na ID tukikuja huku zote alibaki nazo mpaka yangu, cause usually yeye ndiye anabebanga ID na nini hizo document, ako kabagi yeye huwa anabaki nako, so alikuja nako huku. So tumesumbuka sana kutoka asubuhi kitu saa 3 ikienda saa 4 mpaka saa hii ndio tumepata mtoto, na mtoto tumepata cause kuna media ilikuwa imekuja masaa ya saa 10 hapo. After hao wamekuja ndio tumeshughulikiwa haraka haraka, tukatolewa hapo hivyo, tuko tumekaa hapo nje, tukaitwa, tukaharakishiwa mambo mpaka saa hii finally tumepata mtoto, but hakuna ID tumepata, hakuna kitu yote tumepata. So kesho wanatuambia zinaweza patikana, turudi kesho. Ni uchungu sana kupitia ile yenye nimepitia, alafu bado it's very painful cause mpaka kwa ICU hao wenyewe walituambia walitumia ID yangu kutoa mwili kwa ICU ndio waipeleke kwa mochari. ID yangu walipataje ID yangu? Walipewa na nani ruhusa ya kuingia kwa patch ya bibi, kwa bag ya bibi yangu ndio watoe ID ndio wa nini, alafu sasa wanatuambia hawana ID. Na huko chini kwa ICU wanatuambia walitumia ID yangu, na saa hii ID hakuna hata moja inapatikana. So sioni justice hapa, sioni justice kusema tu kweli.
Na hali ya mtoto?
Mtoto ako sawa, ako in good condition. Finally ako sawa, ako sawa, ako sawa kabisa, hana shida yote mtoto.
Na mmeweza kuandikiwa birth certificate, notification?
Hizo zote wamekubali, hizo zote wamekubali, but walikuwa wamekataa kabisa, isipokuwa tu ni watu wa media waliona wakafikiria ni sisi wanakuja kushughulikia. Hawakukuwa hata na haraka yetu hata kidogo, juu kutoka hiyo masaa ya asubuhi tumeshinda tu wakituambia tu tugoje, wanashughulika, wanashughulika, bado haijapatikana, hizo ID hazijapatikana hivyo. So wako na delay mingi sana cause mpaka hiyo masaa ya mchana kuna madamu amekuja hapo hivyo ameletwa na tuktuk, na huyo mtu wa tuktuk hata hakukuwa anamjua, hakuwa anajua huyo madamu. Amejaribu kuwaita, huyo madamu amepatia mtoto hapo nje, hapo nje ya hosi, na hakuna mtu alikuwa anamshughulikia. Masoja kutoka kwa gate ndio wanakuja kushughulikia mama kwa nini, kwa tuktuk, mpaka akapata mtoto kwa tuktuk. So it's very painful. Hawana haraka na patient, hawana kabisa, hawana.
Unaweza tuambia mliweza kufika hapa saa ngapi na mmeweza kupata huduma saa ngapi?
Hapa tulifika saa 3:30, saa 3:30 hapo, na saa hii ni 5, I think 5 something. Saa hii ndio tumepata at least mtoto. Yeah.
Na mlipofika waliwaambia namna gani mlipo report kwamba mmekujia mtoto?
So tulipofika tukaripoti tunataka mtoto, Walijaribu kwanza kutuambia mtoto bado anafaa kaekae huku mpaka tumalize shughuli, but tulikataa hiyo maneno. Tukasema lazima leo. So hiyo story ya ID imekuwa ngumu cause hawakuwa na hiyo intention ya kunipatia mtoto, isipokuwa ni hivyo wameona watu wa media, cause ni hao wameona mpaka wamenikujia mpaka nje after wamewaona, hawakuwa na haraka. So sioni hii hospitali kama iko na wanashughulikia watu vile inafaa.
Unaweza tufahamisha umeweza kukuja na kina nani kupokea mtoto wako leo?
So hapa niko na mama ya mtoto mdogo na sister yake na my mom, dad, na tuko na my aunt, yeah, na tuko na mzee wa kanisa, yeah.
Hiyo Saturday?
On Saturday at saa 1:50 ikienda saa 2, my wife alikuwa ready kuingia theater, na yeye mwenyewe ndiye alijipandisha kwa kitanda hiyo ya theater na akapelekwa theater. So tukaacha ameingizwa, amepelekwa sasa kwa theater huko. Tukatoka cause tuliambiwa there is no need ya kukaa hapa na ita take time kidogo. So tulitoka nje. Aya, so hapa nini, ukishatoka nje ya gate kuingia tena inakuanga ukitoka asubuhi kuingia ni saa 7 kamili. So kutoka saa 7 tulikuwa hapo, sasa wakakubali tuingie, tukamtafuta after kwenye mtu akitoka theater anapelekango, hakuna jina yake huko. Tukarudi kwa ward, hakuna nini, hakuna, hayuko huko. So tukakuwa stranded, tunashindwa aje wapi. Masaa imeenda sana, hakuna mtu ashaikaa theater hivyo. So at saa 7:30 ndio doctor alinipigia simu kuniuliza kwenye niko. Nikamwambia mimi hata niko hapa, ni nani? Akaniambia dakika kidogo nakupigia nikifika, ninakuja nakukujia hapo. Nikaenda wakaniexplainia, wakaniambia alideliver mzuri na akaamuka, and then akapata shida ya kupumua, na sasa wakamrudisha, wakamrudisha huko theater kwa hizo mashini za oxygen. But leo, so after wamempeleka huko, wakatuuliza kama tutamuona, tukamwambia ni saa, tukawaambia tutajijaza, tutaenda tu tumuone. Me, I found my wife hata macho tu yenyewe tu ilikuwa tu amefungua tu macho kabisa, hakukuwa hata na saini yoyote, but walikuwa watuambia tu ako sawa, ako sawa, ako sawa. So it was painful then, but ilikuwa tu ni lazima tutoke ndio ambulance ikuje. Haya, time yao yenye wanatuambia aliingia kwa theater saa 4 yenye wametuambia leo after wametuita meeting, wametuambia aliingia theater saa 4 na by saa 4:50 walikuwa wamemaliza, walikuwa wamemmalizia. So wakapata after wamemmalizia saa 5 ati wakaona ako na shida. So mi nauliza, yes, walijua na wakamrudisha kwa hizo mamashini, mbona hawakunipigia kwanza at least hata nikuje nijue my wife amepata shida, nikue hapo hapo kuna light kweli? Si wangeniuliza kwanza, wangeniuliza kwanza. So walinipigia after hiyo imehappen saa 5, simu ya kwanza iliingia saa 7:30. Hiyo ni 3 hours, 3 good hours, 3 good hours bila kujua bibi yangu ako aje. Na kama walijua Ako in a bad condition. Ambulance 3 hours singekuwa imefika. Achana na hiyo. Kutoka hapo after tumemuona sasa tumetoka kutoka hiyo saa 7:30, saa ambulance ilikuwa inafika saa 9. Hiyo ni 2 hours to saa 9. Then wakimtoa sasa huko ndani walikuwa wamemfunga macho na strappers hizi za strapping hizi za nini, walikuwa wamemfunga macho hivyo, walikuwa wamemfunga macho, so hakukuwa anaangalia mtu, alikuwa amefungwa tu. Tukamtoa tukampeleka ICU. Kufika ICU wakamweka kwa mashine, wakakubali tumuone, but hata kuchange side ya vile alikuwa ameangalia hakuchange. Na mimi kuna swali moja naweza taka kuuliza madaktari wote wenye wananiona, ni masaa ngapi mwanadamu akikufa anafaa kunini? Anafaa kukaa how long ndiye akauke ati mpaka shingo iwezi geuka? Cause hiyo saa 2 yenye walinipigia, nilijaribu kuinua bibi yangu, hata alikuwa amekauka kabisa, hakuna kitu ilikuwa inafanya kazi, hata shingo yenyewe hakukuwa anageuza, alikuwa yani ni kama hata ambulance wakituitia alikuwa ameshaenda kitambo. Yeah? Kulikuwa na haja gani ya kutuletea ambulance na wanajua mtu alishaenda? Si wangetuambia tu kitambo tu, tukubali mapema ni mapema. Yeah? Instead ya kutushinda wakituzungusha zungusha tu huku. Yeah?
Ulipigiwa simu saa ngapi na daktari?
So daktari mwenye alinipigia after tumetoka huku saa 1:50, alinipigia saa 2 na kitu, ikienda na dakika 5 hapo hivyo. Na nilikuwa ama driver naendeshanga nafanya kazi na boda. Una imagine in a situation mtu anakupigia kukuambia unaweza rudi, tunakuhitaji saa hii, unaweza rudi, na una drive motorbike. Nilichanganyikiwa, nikarudi, hata sijui cause along hapo hivyo Mogas nilijipata tu hata nimeingia personal, isipokuwa tu huyo mtu wa personal alikuwa careful. Sasa tungekuwa tunaongelea story nyingine ya bibi alikufa, mzee na yeye walipaswa wakiwa mbebana na mama yake, so it's very painful. Kama ni ukweli hivyo vile wanasema ati walikuwa wanaongojea daktari mzima, si daktari mkubwa, si kungekuwa na mtu mwenye angekuwa anatuambia progress ya vile kunaendelea, ama ngojeni kidogo, ngojeni kidogo, kuna mtu anakuja awape information ya vile kunaendelea, lakini hakuna mtu alikuwa anakubali kutuambia ni aje kunaendelea. So mimi si kuona light yoyote hapo hivyo, cause I'm sure they know. They know, walijua bibi yangu amepass after theater, hata sidhani aliamuka
Unasema kuna wakati ulionana na daktari. Ilikuwa saa gani? Kabla atoke theater?
kabla atoke theater.
Na akakujulisha namna gani daktari?
Daktari alinijulisha bibi amepata mtoto mzuri, but amepata complication za sijui ku breathe. So
Was she alive?
hiyo aliniambia ako alive.
Alikueleza kwa alive ama hayuko alive?
Lakini kenye mimi ningetaka kujibiwa na madaktari wengine, mtu anakaanga how long? Cause mi kulingana na vile najua mimi mtu afai ati amekufa 2 hours tu, ati kutoka 5 juu anatuambia alipass 5.
5 jioni.
5 jioni. Wanatuambia kutoka 5 mpaka saa 2 mtu ametosha akauke mpaka shingo iwezi geuka. Iwezekani. Hapo sioni, hapo hakuna mwangaza hapo, mi hapo hapana.
Theater ilikuwa inafanyiwa wapi?
Theater ilikuwa inafanyiwa Margaret Kenyatta.
PGH.
PGH.
Na ambulance ilikuwa ya nini? Ilhali wako hospitalini.
So waliona hata sijui nitasema aje, cause kuna kitu moja nilisikia daktari akisema, mwenye alikuwa ananielezea vile bibi yangu wako. Alikuwa anauliza kama kunaweza patikana mtu anaweza kuja kuangalia kama hizo oxygen kama zina function, cause hazina hiyo nini, Hazina hiyo mashini ya kusoma imebakisha nini inatoshana aje, gas inatoshana aje. So I think they know, walikuwa wanajua ni nini wanafanya. Not unless kama si expenses walikuwa wanataka, mimi sijui ni nini ingine, cause wangetuambia tu mapema.
Na je, hii ambulance mko hospitalini, walikuwa wanataka kutoa mwili kwa theater waipeleka ICU na ambulance?
Walikuwa wanataka waipeleke kwa ICU. So walituambia kutoka hiyo saa 5, kutoka saa 5 walianza kutafuta ambulance ya maambulance. Wakatuambia ya kwao ilikuwa imeharibika, ya annex waliona ati ni mbali. Nikamuuliza juu nilimuuliza ambulance ya annex ni mbali. Hapa hata pajafika, sidhani pamefika 1 kilometer hapa kutoka hapa PGH. Hapa ni mbali, kutoka saa 5 mpaka saa 9 hiyo ambulance haingekuwa imefika. Hakuna mtu alinijibu. Walipass hiyo question. Hakuna mtu alinijibu.
ICU ilikuwa iko wapi?
ICU siko tu hapa hapa tu PGH tu 300 meter all two.
So why the ambulance?
So that's the question yenye tunawauliza, ambulance ilikuwa ya nini? Na wanatuambia, na at the moment wanatuambia bado ati